Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Baraka ya kufanikiwa. Mithali 24:25. Nisome kwa sauti. Mithali 24.
Mungu mkuu.
Ndiyo.
Bali kwao wakemeao furaha itakuwako, na baraka ya kufanikiwa itawajilia.
Itakuwako. Leo Yesu ameniagiza niachilie baraka ya kufanikiwa kwenye maisha yako.
Amen.
Uwe na baraka ya kufanikiwa. Nasema pokea baraka ya kufanikiwa.
Amen.
Kwenye biashara pokea baraka ya kufanikiwa.
Amen.
Unayefanya kazi ya vibarua pokea baraka ya kufanikiwa.
Amen.
Sijajua waliokaa au waliosimama wapi wako sahihi.
Waliosimama.
Baraka ya kufanikiwa iwe ndani yako.
Amina.
Baraka ya kufanikiwa. Yesu anasema utajiri anaoachilia ni utajiri ambao hauchanganyi huzuni.
Ndio.
Kuna watu ni matajiri lakini wana huzuni.
Ndio.
Yesu anasema utajiri wake hauna huzuni.
Amina.
Maana yake pokea baraka ya kufanikiwa. Kuna kitu hapa Thomas ameshuhudia, mnaweza kuona kama ni kitu kidogo, kumbe ni kitu kikubwa sana.
Amina.
Anakwambia mtu alimpa kazi. Halo?
Ndio.
Akasema hapa nitakupa 3,000. Na hapo unipe 3,000. Yule mtu akamwambia mimi nitakupa 5,000.
Amina.
Maana Thomas ana baraka ya kufanikiwa.
Amen.
Ikiwa huwa madeni hayazidi kipato,
Ndio.
kwa sababu anayo baraka ya kufanikiwa.
Amina.
Hujawahi kuomba hili, leo nakuombea baraka ya mafanikio.
Amen.
Inawezekana uliomba utajiri, lakini hukuomba baraka ya mafanikio.
Amina.
Anasema huko kwao kuna watu wanaokemea furaha, hawataki upate furaha ya baraka ya mafanikio.
Amina. Amen.
Yesu anasema sio tu furaha, furaha itakuwepo na baraka ya kufanikiwa itakaa kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen kubwa. Ninaamuru kuanzia siku ya leo.
Amina.
Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024.
Mwezi wa 7. Amina.
Ninapiga tarumbeta ya kwamba kuanzia leo baraka ya kufanikiwa itakaa kwenye madhabahu Uzima na Amani juu ya maisha yako.
Ndio. Amina. Amen. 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 Amen.
Baraka ya kufanikiwa, baraka ya kufanikiwa kwenye maisha yako.
Amen.
Ninaamuru baraka ya kufanikiwa kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen. Kila Jumapili niko hapa kuhakikisha Yesu ninakuombea kabla mwaka hujaisha.
Amina.
Kabla mwaka hujaisha,
Amina.
eneo lako na maisha yako ya kiuchumi yabadilike kabisa.
Amen.
Lazima uwe umepiga hatua fulani. Hey, kama ni bodaboda tuone zinaongezeka.
Ndio.
Kama ni magari yaongezeke.
Amina.
Kama ni baiskeli ziongezeke.
Amen.
Yani Yesu aongeze viwango. Baraka ya kufanikiwa na igongea muhuri kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Baraka ya kufanikiwa.
Amen.
Ya kufanikiwa iwe juu ya maisha yao kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Baraka ya kuwa tajiri iwe ndani yao kwa jina la Yesu.
Napokea.
Baraka ya milioni na mabilioni iwe juu yao kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako. Yesu, ninatia muhuri kwa neno hili la unabii, baraka ya kufanikiwa. Alikuwa anafanya biashara auzi, akauze zaidi. Alikuwa anahitaji kazi, Yesu mpe kazi. Alikuwa anahitaji kupata nafasi zaidi, Yesu mpe nafasi. Ninaamuru baraka ya kufanikiwa ikamiminike, ikatawale katika maisha yao. Ninafuta ufukara, umaskini, uhitaji, kutindikiwa. Ninaamuru hakutakuwepo. Yesu awajaze kwa wingi. Yesu awazidishe kwa wingi. Nimepiga magoti juu ya madhabahu uzima na amani. Nimeweka mkono wangu mimi kuhani, ya kwamba kuanzia sasa baraka ya kufanikiwa ikae ndani yao. Amen. Chukua sadaka yako. Unapoenda kuomba kazi au unapoenda kwenye biashara au popote unapotarajia kupata kipato chako, sema ninaenda na baraka ya kufanikiwa ya madhabahu ya uzima na amani.
Ndio. Amina.
Au utasema moja kwa moja, naenda na baraka ya kufanikiwa kutoka kwa kifaru wa Yesu.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Mimi sio maskini.
Ndio.
Yesu mimi kuna vitu ambavyo Yesu aliniambia subiri kwanza.
Kwanza.
Ndio na nyanya siku hiyo. Njoo na nyanya hata mbili tatu, njoo nazo. Nikubariki.
Amina.
Kuna mahali umepata kazi, umepewa kitambulisho, njoo na kitambulisho cha kazi. Jumapili. Sema amen.
Amina.
Na lingine, utakuja na picha ya familia yako. Itakuwa ni meza ya Bwana ya kuachilia baraka ya mafanikio kwenye maisha yako.
Amen.
Maana yake ni nini? Kule iwe kazini, iwe mahali unapofanyia, shuhudia watu habari za Yesu, walete kwenye madhabahu uzima na amani.
Amina.
Walete kwenye madhabahu nini?
Uzima.
Ya uzima na amani. Hapa hiyo mojawapo ni baraka ya kufanikiwa kwako.
Amina.
Kuna watu hawajui, unaposhuhudia watu, unamleta mtu anakuja anaombewa, anafunguliwa, ile ni baraka kwako.
Amina.
Inaitwa baraka ya kufanikiwa. Yesu hawezi kukuacha wewe uliyeshuhudia mtu akafanikiwa, mtu akafunguliwa. Alafu ndio maana unakuta wakati mwingine yule mtu aliyeleta yule mtu aliyefunguliwa, yale mapepo au majini au wachawi wanampiga vita yule aliyeshuhudia kumleta yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kabisa huyu ndiye ambaye ni sababu ya yale majini kutoka, ni sababu ya wale wachawi kuacha kula nyama yake. Sasa amefunguliwa, amebarikiwa. Kwa usiogope. Ndio maana wakati mwingine mtu mshuhudiaji anakuwa na vita sana, kwa sababu tayari amechota baraka ya mafanikio upande wa Yesu.
Amina.
Na ninaamuru Yesu apate kukulinda kabisa.
Amen.
Jambo lingine la msingi, unapokuja kwenye madhabahu hii ya uzima na amani, uwe na maamuzi sahihi
Amina. Ndio.
ya kwamba nimechagua madhabahu hii ndiyo baraka yangu.
Amina.
Usije kama una test au unajaribu, usijaribu. Maanisha kupokea na itakuwa kwako. Wanangu, ninawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Hakuna baraka ambayo unaijua kwa baraka yote ya mtumishi yoyote ambayo Yesu hajanipa mimi. Ninajijua. Yesu amenipa nguvu ya kukuombea ubarikiwe.
Amina.
Yesu amenipa nguvu ya kukuombea upone.
Amina.
Yesu amenipa nguvu ya kukuombea wachawi wasikuguse.
Yesu amenipa nguvu ya kwamba ulikuwa mtu wa magonjwa, usio wa magonjwa tena.
Amen.
Hata wewe mama unahitaji mume wako afunguliwe, asimame.
Ndio.
Maanisha mume wako atasimama na ataokoka na atamjua Yesu.
Amen. Amen.
Wanaume wengi sana huwa wanaangalia mke wake, hakuambia, anakuchora tu. Ukimkwaza tu anasema, ah, jamaa kumbe bado alijabadilika, siendi. Kwa jitahidi sana, Yesu akusaidie.
Amina.
Hujawekwa tu kuzalia mtu mtoto, haujawekwa tu kufurahisha mwili wake, umewekwa pia pale wakisha unaokoa roho yake.
Amina.
Wawe ni watoto, walete kwa Yesu.
Amina.
Awe ni mke, mlete kwa Yesu. Awe mume wako, mlete kwa Yesu. Sema amen. Na pale utaona ushindi, utaona mema, utaona kibali. Sema amen kubwa. Jamani, hata mimi naendaga kinyozi na nyolewa, lakini kwenye saluni ya heshima. Unatulia kwenye kiti, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Urushirushi miguu, mikono, unatulia. Unanyolewa vizuri. Na huduma iko hivyo, tulia kwanza tukunyoe vizuri.
Amen.
Sasa mimi ndo nimeanza kukunyoa. Nimeanza kukunyoa, nimekunyoa hapa tu, umeamka tayari. Nimekunyoa upande mmoja, mwingine sijamalizia, umeshaona hama, ushaondoka. Sasa mimi pale nimeenda maombi wiki, nimeenda pale maombi wiki moja, hamna kitu. Hamna kitu, wapi umenyolewa upande? Tulia unyolewe nywele zote.
Ndio. Amina.
Unatulia ili unyolewe vizuri.
Kabisa.
Sasa unafanya vurugu vurugu, utanyolewaje? Unatulia. Mwambie mwenzako tulia unyolewe.
Tulia unyolewe wewe. Ah. Si.
Unafikiri haya maneno nimepanga kusema? Ni Yesu ameyapanga hapa na yametokea hapa.
Amen.
Mwambie tena mwenzako tulia unyolewe.
Tulia unyolewe.
Unakuta mtu unamhudumia vizuri, lakini kumbe umemnyoa upande huku bado kunyoa. Bado tulia.
Amina.
Nazungumza ya kiroho, lakini nimetoa mfano ya kimwili.
Ndio. Amina.
Tulia.
Ndio.
Lazima utulie ukija kwa Yesu, tulia uhudumiwe, tulia.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako tulia, tulia, tulia.
Tulia, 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 tulia.
Mwambie sio kanyolewa upande. Kwani nisaidie kupiga wachawi? Sasa nimepiga kidogo tu umeacha maombi. Sasa inakuwaje tena? Mimi nakukubalia uwe mchoyo kwangu, usiwe mchoyo kwenye kazi ya Yesu. Kwa Yesu usiwe mchoyo. Kwa sababu ni uzima wako, ni baraka yako, ni mema yako, ni kibali chako, ni nguvu yako, ni uzima wako, ni amani yako. Chukua sadaka yako kwenye mkono wako. Mtoto wako baraka ya kufanikiwa kwenye masomo iwe kwako kwa jina la Yesu. Kwenye kazi baraka ya kufanikiwa iwe kwako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Iwe kwako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Baraka ya kufanikiwa iongezeke kuliko madeni ulio nayo.